50 kutoka takriban mataifa 20 barani Afrika walikongamana katika shirika la muungano wa chakula bora na salama Afrika maarufu kama AFSA Gilgil katika kaunti ya Nakuru na kushinikiza umoja katika mafunzo ya siku 5 yatakayojikita katika uzalishaji wa chakula salama kupitia pembejeo na nafaka safi na bora ili kustawisha bara Afrika. Mike Kialo na kina cha taarifa hii.
My seeds, my life, my future.
Wakiwa wamevalia mavazi ya Kiafrika, mchanganyiko wa rangi mbalimbali zikiashiria muungano wa mataifa yaliyokongamana kuadhimisha siku ya vijana na kuhakikisha bara la Afrika linanawiri kutokana na uzalishaji wa chakula salama kupitia pembejeo ambazo hazijatiwa doa.
Nchi zaidi ya 20 zimekusanyika hapa na the training itakuwa for 5 days.
Vijana hao wakishinikiza kilimo kinachozingatia mazingira kupitia mbinu za kilimo zinazochanganya ujuzi wa jadi na sayansi ya kisasa, zikilenga kulinda mazingira, kuongeza uzalishaji endelevu na kumnufaisha mkulima mdogo.
Food sovereignty starts with pride of ourselves as a people, and also we also have people here who are going to tell us how to respect our culture and our traditions, and how we can use culture and traditions.
This side of youth inclusion in these agroecology issues is quite critical because it will ensure sustainability but also continuity in the big work we are doing to protect our environment, to protect our seed sector, to protect also our agriculture and also our food systems.
Aidha, wanayataka mataifa ya bara Afrika kubuni sheria zitakazofanikisha kilimo cha mimea yenye kustahimili ukame na utoshelevu wa chakula.
We need, of course, our decision makers, and also we are calling the African Union to have a closer look on the initiative and also these regulations and these frameworks that they are bringing in Africa.
Vijana hawa wakitaka njia za asili za kilimo na utunzaji wa mazingira kujumuishwa katika mifumo ya elimu ili kuhakikisha kizazi kipya kinajifunza, kinafanikisha na kuinua jamii zao kupitia mifumo hii.
Training here for 5 days is looking at how tunaweza build capacity ya our youth kuweza kuwa ndio ambao wako in the forefront, championing na advocating for seed and food sovereignty.
Vilevile wakitaka mataifa ya Afrika kutumia nguvu kazi ya vijana katika kuboresha njia za kilimo. Serikali za mataifa hayo zikitakiwa kufadhili mwingiliano zaidi ya vijana kutoka mataifa mbalimbali ili kubadilishana mawazo na kubaini njia sahihi za kilimo endelevu.
International.
Mike Chelu, TV47.
Asante sana.